Kwa lugha mbaya kabisa ni kwamba unakula kinyesi ndio upate kipindupindu. Kwa hiyo pamoja na kwamba mpaka leo hii hatuna mgonjwa hata mmoja, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Tuchukue tahadhari kabisa, wananchi wa mkoa wa Pwani. Tuendelee kuchemsha maji ya kunywa, tuendelee kunawa mikono kabla ya kupata chakula, lakini pia tuwe na utamaduni wa kula chakula ambacho ni cha moto. Kwa sababu leo hii tuna kesi, hatuna kesi ya kipindupindu, lakini tukifanya mchezo tena kidogo tu tunaweza tukarudi katika hali hiyo hiyo. Kwa niwashukuru sana wanafunzi ambao mpo hapa, kwa sababu wanafunzi nyinyi mnasoma, lakini mkifika pale basi mnatusaidia pia kupeleka taarifa hizi kwa wazazi, walezi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tujitahidi sana sana sana, basi kipindupindu tena kisiendelee kuwa katika mkoa wetu wa Pwani. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwashukuruni tena sana kwa namna ambavyo tumejitokeza, tumefyeka pale nje, eneo letu limekuwa ni safi. Basi sisi mkoa wa Pwani kwa kweli ni kwamba tumetekeleza wajibu wetu vizuri, tumetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais vizuri ambalo yeye mwenyewe ndio alilizindua Disemba mwaka jana. Kwa hiyo basi tuwe na utamaduni wa kufanya usafi kila wakati. Kwa hiyo tusisubiri tu labda viongozi wa taifa, viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa ushirika. Hapana. Tuwe na utamaduni wa kufanya usafi. Unajua ukiwa mtu safi, ukiwa safi hata kama ni kijana, ukiwa safi ina maana hata na mambo yako darasani lazima yawe safi. Lakini ukiwa shagarabagara, mimi najua kwa sababu tumesoma soma na sisi huko, tumeanzia huko. Ukiwa shagarabagara basi inawezekana hata darasani huko ukawa ni shagarabagara. Sasa tuendelee kuwa watanashati, tuwe wasafi, tufanye mambo yetu vizuri ili basi na magonjwa haya mengine yaweze yakatuondoke sana. Kwa hiyo basi nimalizie kwa kuwashukuruni sana wote kabisa, wote kabisa, tena kabisa, wote mliopo hapa, Dr. Mpemba na watu wako, OCD na watu wako, Rasi na watu wako, wanafunzi, walimu, watumishi wote wa hapa shirika la Elimu Kibaha, wote kabisa, kwa sababu hamasa leo imekuwa ni nzuri sana kwa namna ambavyo tumeunga mkono zoezi hili. Na mimi nasema tuendelee kuwa na moyo huu huu. Kila mwisho wa mwezi unaokuja basi tuongeze kwa wingi tufanye kazi hii. Kwa kweli maandalizi hapa Dr. Mpemba ni mazuri sana, mimi nimkaribishe sana. Nimalizie kwa kuwaomba tena kwamba mwisho wa usafi wa leo ndio mwanzo wa maandalizi ya mwezi unaokuja. Mwezi unaokuja tena basi.